Bwana, hii hapa exclusive interview straight up kutokea hapa Millennium Tower, maeneo ya makumbusho na vitu kama hivyo. Nilikwambia leo kwamba kuna ile classic night ya Barnaba mtu mzima amefanya show yake hapa live band Kinyamwe sana. Lakini katika watu ambao wameweza kuhudhuria katika usiku huu, bwana, niko na Nite Boshan pamoja na mwanadada mzuri kabisa Haitham. Nite Boshan hapa tunamjua mshikaji ambaye ameweza kuwachora mastaa wengi sana hapa mjini kuhusiana na mambo matatu, wasanii kibao kibao. Tuko naye hapa. Mzee, inakuwaje baba?
Kama kawa, unyama sana.
Kama kawa mzee. Wako poa sana mwanangu.
Yeah, man.
Issues zinasemaje lakini town, mwanadada tunaona mke wako kabisa ambaye anafanya mziki na vitu kama hivyo, unafanya biashara za kuchora tattoo. Mimi nataka kujua kwanza uhusiano wenu nyinyi mnakuwa mna control vipi pamoja na kazi zenu?
Mahusiano yanakuwa mahusiano yanasimama kwenye mahusiano, kazi inasimama kwenye kazi.
Ishawahi kuingilia mahusiano yenu akaingilia majukumu ya kazi yenu labda?
Mara moja moja yanaingilia kwenye kazi, lakini ni sehemu tunakaa tunaeleweshana, wewe mwanangu, hii kazi. Unajua zile huu mchongo, mapenzi, mapenzi, kazi, kazi. Yeah.
Okay bwana, mimi najua katika kuchora tattoo hizi uchori jinsia moja, hata watoto wa kike pia. Na watoto wa kike wanakuwa na tattoo zao, utasikia mwana sijui chini ya kitovu, sijui nini na nini, zile zinakuwaje na baby mama wanavyokujaga wateja pale kazini, anakuwa anazichukuliaje hizo?
Yaani kama nilivyosema, nimepata mwanamke ambaye ni mwelewa sana. Naamini kwamba nikipata mwanamke mwingine tofauti na Haitham, nadhani asingeelewa kazi yangu.
Kuna tukio gani ambalo lishawahi kutokea labda huenda katika kufanya kazi yako bwana likaleta matashtiti kidogo katika mahusiano yako? Unaona unalikumbuka hilo kabisa, lile da, ile ilikuwa noma hiyo. MTBS.
Sio moja, sio mbili. Kazi nyingi zinaleta matatizo.
Zinaleta matatizo sehemu gani?
Kama hivyo unaambiwa mimi nimeenda kumchora mwanamke tattoo sehemu ambayo sio sehemu ya kawaida, yani kama mimi mwanaume rijali naenda kumchora tattoo mtoto wa kike sehemu ambayo ni noma. Nikirudi nyumbani lazima niulizwe, oya mwanangu, pale ilikuwa vipi? Ilikuwaje? Unajua zile. Ila naamini mke wangu hapa ananielewa. Anaelewa kwamba mchizi wangu mchizi fulani vi smart, ana akili. Yeah. Mara nyingi huwa ananielewa sana.
Bwana, mimi naona kama hichi kitu kinakuwa kigumu, hebu ngoja kwanza nimsogelee mwenyewe Haitham hapa tuambie mambo.
Poa, mzima kabisa.
Mzima. Upo lakini fresh kabisa.
Namshukuru Mungu.
Naona ngoma kali sana ambayo umeachia wewe na Young Lunya. Ile combination ni ulihitaji wewe au walikupa idea ya Young Lunya kwanza?
Kwanza ni watu ambao nilikuwa nao studio. Kuna baadhi ya watu waliweza kusuggest baada ya mimi kuwa tayari nimeshaweza kuweka vocal ya Utamu. So kama Boshen, Aloname na mwandishi ambaye alikuwepo ambaye ni Beka Chap Kontawa. So ni watu ambao waliweza kusuggest kwamba bana tunamwona Young Lunya kwenye ngoma. So haikuwa ngumu kwangu kuweza kumface Lunya kwa sababu kwanza Lunya ni mtu ambaye tunatoka street moja, Kiwalani, Kiwa side. So ilikuwa rahisi, na Lunya ni mtu ambaye tunafahamiana kabla wote tujakuwa tuna majina. So ni mtu ambaye anajua hustle zangu. Nilianza kama video vixen na mimi nilikuwa naona Young Lunya kipindi hicho watu hawamthamini kama Lunya ambavyo sasa hivi wanamthamini. So kulivyokuwa kuna kitu kizuri nikamfikishia, akaona kweli ni kitu kizuri, tukapanga session pamoja na Aloname akaja kuweka vocal.
That's good kabisa. Bwana, mimi nataka kuuliza hili swala ambalo brother biashara yake, wewe kwako linakuasili kwa upande gani na kiasi gani?
Kama mwanamke ambaye nina hisia na mpenzi wangu, of course lazima ni react, lakini it doesn't matter kwamba kureact kwangu kulete ugomvi, tuachane kwa sababu ya mtu ambaye mimi na yeye wote hatumfahamu. So pale ambapo nitaguswa nitamuuliza, na atakalo nijibu nitamuamini kwa sababu yeye ndo ameamua kunijibu na ndo ukweli wenyewe. So sometimes zinatokea changamoto, na hata kwangu pia zinatokea changamoto, ananiuliza hii iko vipi, iko 1 2 3, na maisha yanaendelea.
Hivi kwa mfano ukijua kwamba mpenzi wako amekucheat, unaweza ukachukua hatua gani?
Of course kwa sababu haijawahi kutokea,
Bana, huyu ananiambia kwamba nikimcheat na yeye ananicheat pia.
Anakwambiaje?
Yaani akinicheat na yeye anacheat pia. Kwa hiyo
wote tuumie.
Inakuwa win-win.
Win-win kwa sababu yeye ni kijana handsome na mimi ni mzuri. So hatutaki kuweka battle, you understand? Takiwa jeshim na mimi ni jeshim, sio kwa sababu yeye ni handsome na mimi ni mzuri. So if you do it, I do it the same. Ukiumia, ukiniumiza, na wewe uumie kidogo.
Wacha.
Yes.
Okay, katika mwili wako una tattoo ngapi wewe kwa haraka haraka?
Kama 10 na kitu hivi, kama 10 kadhaa.
Tattoo ya kwanza kabisa alikuchora nani?
Of course siwezi kumtaja Kwa sababu hakufanya kazi nzuri, lakini I thank God nimeweza kukutana na Nite Boshen. Sio unafiki, Boshen anafanya kitu kizuri, ameweza kufanya kazi na watu tofauti tofauti, wasanii. Na tukiachana na hivyo, anafanya vizuri pia kwenye social media. Tunaona page yake ya Instagram inafanya vizuri na ni artist wa tattoo ambaye ana followers wengi kuliko matattoo artist wote. So tunaona jinsi gani watu wanavyomfuatilia na wanavyopenda kazi zake. So kwa mimi naweza nikasema Nite Boshen is the best. Sio kwa sababu ni mume wangu, sio kwa sababu labda ni mtu wangu wa karibu, lakini anafanya kitu kizuri. Yeah.
Katika mahusiano yenu bwana, anasikia watoto wa kike wenzako wanakuonea sana wivu yani. Mpaka sometimes inapekeaga tu yani katika kumfuata mshikaji mpaka mnakuwa mnatengana hivi. Hiyo isha kutokea au ina ukweli wowote labda?
Marafiki zangu kunionea wivu ni kawaida, kwa sababu kwa hatua ambayo nimeweza kuchukua, nimeweza kutofautiana na wao. Mimi sasa hivi japo ni msichana, mwingine anaweza kusema Haitham ni mdada wa mjini, lakini nina mume, nimeolewa, nina familia, nina watoto. So niko tofauti kidogo na wao. So lazima kuona wivu. Mwingine anaweza kusema kwa nini mimi sijaolewa? Kwa nini sina mume? Au kwa nini sijapata mtoto? Inaweza kasema kupata mtoto ni rehema za Mwenyezi Mungu, au unakuta mtu mwenyewe tu hajaamua kwa sababu anashindwa kujiamini, nikizaa nitaharibika. Mbona mimi sijaharibika? So ni maamuzi tu. Yeah.
Brother, kwa kumalizia kabisa, neno gani ambalo huwa unatamani labda kumwambia kuhusiana na kazi zake, video zake anazofanya, lakini unaonaga kutokana bwana biashara yake hii, kwa sababu ndo anavyofanya hivyo, unaikaushiaga tu, mwambie wala nini? Leo labda unaweza ukamwambia,
Hamna neno ambalo siwezi kumwambia. Kila kitu ambacho akikosea akipatia huwa namwambiaga. Unajua zile. Yaani siwezi kukaa na kitu moyoni kwamba kuna kitu ambacho siwezi kukuambia wewe. Mimi ukinizingua saa hiyo hiyo nakuambia, wewe mwanangu umezingua hapa, mwanangu namwambia, wewe mwanangu umezingua. Umezingua kitu hiki, umezingua kitu hiki. Lakini kusema lile neno ambalo niko nalo rohoni nashindwa kumwambiaga, hakuna.
au sio?
Ya na mchana mimi kila kitu kinachotokea hapo hapo afu namwambia wewe unazingua hivyo.
Ila najua hiyo warning ya kwamba ukinichiti na kuchiti inakusumbuaga sana.
Hiyo inanitafuna hiyo.
Eh bwana, hii ni favorite couple ambayo nimeweza kukwambia hapo kwamba mwanadada Haitham ni mwanamuziki lakini pia ni Tibosha, ni mshikaji ambaye anaweza kuchora tattoo town hapa kali sana za watu mastaa mbalimbali. Mimi naitwa Twitch kutoka BonaTV na imani kwamba nimekuletea right now. Utakuwa umeenjoy till next time mwanangu.